Kwa majina naitwa Amini Swale Mwadadu, naishi Gongo la Mboto. Mchezo wa leo tunaotegemea kwamba utakuwa ni mzuri, pamoja na kwamba baadhi ya wachezaji wetu wako kwenye timu zao za kimataifa, lakini tutakuwa tuko vizuri tu katika siku ya leo, kwa sababu wale ambao tunawategemea wengine wapo, tuna kikosi kipana. Yaani katika siku ya leo kuna Mohamed Ibrahimu Mo yupo, umeona, na wengine wapo ambao ni forward wazuri tu, na huku nyuma kikosi chetu kiko kizuri, Shabalala yupo na wengine wapo, haina shida. Yaani wamepungua kabisa, tumewaonea huruma, tuko kwenye renki ya 4G lakini 3 2 3 bila. Golini tunaamini kwamba Dida anaweza akalinda goli vizuri, haina shida.
Okay, ndio Josemana natokea Mabibo. Mchezo wa leo tuna uhakika kushinda, maana tunajiamini, tupo vizuri, tumejipanga kushinda. Kwa hiyo ushindi hauna tatizo. Hata kama sikuwepo, yani Simba ni timu yenye kikosi kubwa sana. Hata kuna wachezaji ambao wapo ni majeruhi, lakini hiyo ndio tatizo hiyo. Salamba asipokuwepo, kama nilivyosema, kama unavyofahamu kikosi cha Simba. Wakati mwingine unakuta Salamba hachezi, ila kuna mwingine anacheza baada yake na timu inashinda. Kwa hata kama Salamba hayupo, kuna mwingine ambaye atacheza baada yake. Brother, sasa hapo kwa upande wa golikipa kwa kweli Manula ni golikipa ambaye unakuta amezoea sana kucheza mechi nyingi sana. Kwa hiyo hiyo sasa inategemea na ulinzi ambao utakuwepo. Kama ulinzi utakuwa vizuri, hata kama golikipa hana uzoefu sana, inaweza kuwa na advantage kwa upande wa Simba. Mimi magoli matatu. Ni magoli matatu, maana hiyo timu yenyewe sio kama tena timu ndogo sana, timu ni kubwa. Ndio maana Simba imechagua kama icheze timu kama hiyo. Kwa hiyo magoli matatu mimi na uhakika upo. Maana anaweza kufunga magoli. Oku anaweza kufunga goli. Okay, hata John Bocco anaweza kufunga goli.
Kikosi hujakisoma kikosi
Ukisema kusoma lakini kama hao wapo, basi hata Kagere anaweza kufunga goli.
Kagere pia hayupo.
Kweli brother. Basi kama wapo, kwa kweli kikosi sijakisoma kama hao wapo au hawapo, lakini hata kama wapo ambao viungo wanaweza kufunga, kuna Mkuda huko pale wanaweza sasa
Kule naye hayupo baba. Sasa wewe hujaangalia kikosi. Kikosi wewe
Leo mnafungwa leo. Leo mnafungwa sasa. Sasa hamna. Hamna kwa kweli, sisi kama tutafungwa.
Majina naitwa Yahaya Mohamed Maulana. Ni mkazi wa Dar es Salaam, natoka Mbagala. Na nimekuja Taifa kuja kucheki mechi ya. Mchezo wa leo kiukweli utakuwa ni mchezo mzuri. Ni mchezo ambao ni utakuwa na motisha kiukweli, kwa sababu wale ambao watu ambao kwamba tunaokuwa tunawategemea sana nafikiri hawapo, lakini waliopo manake na nina imani wanaweza wakaperform vizuri yani. Hamna pengo alipo, kwa sababu na ndio maana Simba tunasema kwamba Simba ni kikosi kipana. Kwa maana kwamba tumesajili, unaelewa? Tumesajili kwamba lengo kwamba sio kusajili kama vile kama kuuza sura, hapana. Tumesajili kwamba watakaowakilisha watawakilisha na watakaokuwa kama wametoka kama hivyo sio mbaya. Kazi kazi yani. Unajua wenyewe wanasema kwamba mbuzi kula urefu wa kamba yake au vipi? Kwa hiyo nafikiri kwamba Simba, unapozungumzia Simba, Simba ni taifa kubwa. Yes, sawa. Yaani unazungumzia nini, ni mabilionea au vipi? Kwa hivyo unapozungumzia Yanga kwamba wanacheza na timu za michangani kama Temeke, hiyo kwa sababu ndio uwezo wao ndio umefikia hapo, lakini Simba ni taifa kubwa. Simba ni mabilionea, kwa hiyo tunaweza kuita timu yoyote, sehemu yoyote tukacheza nao mechi ya kirafiki kama kawaida kama hivi leo. Unajua kufungwa ni moja ya matokeo, lakini nina imani kikosi hata hiki ambacho kipo leo, sababu hata kama kocha wetu Patrick au sio bwana, amewajenga vizuri vijana, nafikiri wako fresh. Tabiri wangu bwana, mimi nasema ni goli mbili. Hizi goli mbili nafikiri zinatosha. Kipindi cha kwanza goli moja, kipindi cha pili goli la pili.
Naitwa Catherine, natokea pande za Buza. Haijalishi, kikosi chetu kipo kamili na tuna imani tunashinda. Mawili tu yanatosha.